Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tutaanza na Mheshimiwa Cosato David Chumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na pia napenda kutumia nafasi hii kuishukuru serikali na kuipongeza katika mradi wa miji 28. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, awali ilikuwa iwe miji 16 17, lakini baadaye review ikafanyika ikawa miji 28. Pamoja na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda nimsikie na wananchi wa Mafinga na miji 28 wasikie mradi huu unaanza lini, kwa sababu tunazungumza hapa nadhani ni mwaka kama wa 4. Kila bajeti, kila maswali na majibu ni miji 28, miji 28, miji 28, miji 28. Na katika miji 28 Mafinga ikiwepo. Waziri atuambie na taifa lisikie, yani lini kabisa wakandarasi wako site. Imekuwa ni habari ambayo kwa kweli hata wananchi tunashindwa la kuwaambia. Naomba kuwasilisha, na ikiwa maelezo hajitoshelezi nitaomba kuungwa mkono tupate kujadili kidogo kwa kushika shilingi.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, hata sisi hili jambo limetutesa sana, lakini kama nilivyosema kwamba dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Na huu mradi ulikuwa miji 16, tungeweza kuutekeleza, lakini tukasema hapana, hizi ni pesa nyingi ambazo zingeweza kuhudumia maeneo ambayo watu hawana changamoto ya maji waweze kupatiwa huduma ya maji. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kaka yangu Cosato Chumi, na nataka wananchi wa Mafinga wanisikie, mradi huu tunakwenda kutekeleza kabla mwezi huu wa Juni kuisha, kuhakikisha kwamba wananchi wakandarasi wanakuwa site. Asante sana.
Mheshimiwa Bunge, naona Mheshimiwa David Cosato Chumi amekaa, kwa hivyo ameridhika.